Kushinda ukitembea hivyo huku hakuna mtu.
Ah, una wazee?
Si nishakupeleka na mtaratara ni nini?
Na ma CCTV?
Ai, hata CCTV hakunanga.
Aya.
Hapa ni kuingia mshale mshale tukiwa tumeanza shughuli.
Sasa situingie mzee.
Eh?
Situingie. Mwana huku si wamefunga?
Kwani wewe ni njia?
Oh, ni hapo. Hii hata wajafunga hii.
Eh? Eh, hii.
Hii ndio imetinga hii.
Ah, hiyo fungangi.
Ah, ndio hii.
Hii sasa hii ndio imefungwa hii.
Hii ndio imetingwa.
Eh, hii ndio imefungwa.
Ah, kale kashughuli.
Eh, kale kani tiki tiki sasa. Ingiza ukiwa kameangalia juu.
Kama angalia juu. Ngoja, tulia, tulia.
Sikia, sikia ka.
Eh. Iko sawa, iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Eh, nyenye. Basi. Eh. Uniambia kuna mamali hivi.
Eh? Hai, zangu zangu mzee.
Wa. Eh. Umecheki hiyo?
Eh?
Hiyo hatuachi hiyo. Hiyo tunaishia nayo.
Hii hatuwezi acha.
Eh.
Hii ni ile expensive kwanza.
Wa, kuna mamali mzee.
Bana.
Hii place imeweza.
Eh.
So si venye tulisema, changamkia unmount hiyo TV.
Eh.
Si ndio?
TV mshale mshale eh.
So na mimi nicheki mamali zingine. Hey, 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 hey. Come, come.
Eh.
Cheki hiyo kijana. Unaona nini?
Eh, kwanza ile fridge ile ni ile expensive kabisa. Hiyo tukibeba hiyo na hii pia hii microwave hii.
Si hivyo.
Eh, eh.
Uone hiyo setup hiyo kitchen.
Eh.
Hapa hapa hizi kosa kiroma.
E dey smoke igbo.
Unataka tubebe mpaka Kiroma mzee?
Atubebi, si tunakulia hapa.
Eh. Kukula saa ngapi? We tufanye kitu yenye imetuleta hapa tuende.
Kwani wewe ulisema wanarudingi saa ngapi?
Kitu saa 2:30 hivi.
Usiku, si ndio? Na sasa tuko saa ngapi?
Eh, eh. Saa 4.
Na kama tuko saa 4 tuko na time inatoshana aje? So si ni vizuri tutoke hapa kaa tumeshiba.
Hai.
Hata tukiweza pata unga kwanza tutapiga dingise.
Wewe. Wewe umeanza kuenda out of mission wewe.
Aje sasa?
Ngisi.
Eh, si ndio? Unadhani kuruka fence kama umebeba fridge kwa mabega unadhani ni mchezo ama unadhani hiyo juu wewe unabeba TV?
Ah, tuende basi.
Ama nikupatie ubebe fridge?
Azi.
Ah, sasa si tuende tuandae.
Ndio.
Hapa inafaa tunachangamka teke mbaya. Shauri.
Mzee.
Angalia kama kuna mamali, kija hapo kwa fridge. Vuruga kitu yote unaona mzee.
Ama cheki, ama tuanzie na kutoa hii kwanza hapo nje alafu.
Eh? Hapana.
Eh.
Hizi ukitoka azisimami nje ni kutoka mshale. Ushaelewa? Nikishaiwekelea hapa sitaki mambo mingi.
Mzee, hii idea yako ya kukula mimi ni fresh. Na unajua mtu akiwa ameshiba hawezi kukimbia.
Na nani ezangi? Mtu kama ni wewe unajiongelea jiongelee. Mimi niko nimeshiba sasa ndio nafungulia ngatarbo. Wewe utaniona vile naruka na hiyo kitu, wewe utaniona. Chambua mali. Kiroma kwanza mzee. Hey hey hey, check check.
Usikie hata hapa kuna masoda mzee.
Wala. Tutoke. Chomoa mpaka na hiyo. Si nikwambia, wewe unacheki. Sasa unacheki kila mtu na soda yake na mkate yake.
Cheki ama tuzipack, tuziweke ndani ya fridge tuende tukikulia mbele.
Wewe hiyo akili yako si mzuri. Si nakwambia nataka energy ya kukimbia na ile kitu.
Ama upate hii ni setup mzee, upate hata imewekwa sumu, eh?
Setup aje? Kwani ulikuwa unamwambia tunakuja?
Upate bibi na bwana walikuwa wamekosana hapa.
Alafu
Eh? So walikuwa wanataka kuroga bwana yake.
haiwezi. Hakuendangi hivyo. Wacha nikwambie, unaona ukifanya kazi zingine, haitakangi kuwa na akili kaa hiyo. Sasa cheki. Ah, umemwaga hiyo ndio yako mzee. Hiyo umemwaga ndio yako. Unadu? Unadu?
Si nataka kutafuta glass.
Ya kudu nini?
Ndio nikunywe kistaarabu mzee.
Kistaarabu.
Eh?
Kitu ya kuiba pia unataka kunywa na ustaarabu. Hizi hujui venye zipigwa, hizi unapiga hivi. Teke mbaya, tuna save time. Unanipata? Inaenda unaipiga? Pause, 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 pause. Tunaendelea na sinema. But before that, I want to tell you something exciting. I've been using Pocket Broker for trading for a while now. And today, I want to show you something really cool that they are launching very soon to celebrate their birthday. 9 years ago, Pocket Broker laid the foundation for trading. And right now, they have turned it into something much bigger. You can actually build your own city inside the platform. It is called the Pocket City. So here is how it works. On the screen, you can see the map divided into three main districts: the city center, the financial center, and the golden access area, with a total of 12 zones. Let's start with the city center. Here you will find the Chocolate Factory, one of the first properties that you can unlock. Think of it like a golden ticket. You will get a special promo code, and once you use it while making a deposit, the property unlocks. Right after that, You start receiving coins just for depositing, and then it comes to trading. Same as usual. And if you are not confident yet, you can use social trading. Copy successful traders and earn coins while doing it. And once you build your first property, you are already participating in the draw. Now, let's talk about the Golden Assets area. This is where the mining farm is located. It's a special VIP level property that generates unique coins and gives access to Golden District. The more coins you collect, the higher chances of winning. You can expand your city, unlock more properties, and even complete entire districts to earn more. And don't forget, you can also get coins by participating in activities on Pocket Brokers' official social media. And at the end of the campaign, there is a $1 million prize pool where one coin is equals to 1 USD. Turn your trading into your own city and start building your profits today. And don't forget, this campaign is limited, so don't miss your chance. Check the link on the description and join the birthday campaign today. Haya basi, turudi kwa sinema. Nacheki hii unafinyanga hivi inakuwa toast moja.
Huko ni kwa madosi huku.
Kazi inatokanga
Shibe.
kwanza unashiba. Sawa. Alafu ukishashiba ni kutoka siaka. Umeona? Kama ulikuwa umepiga keroma.
Huko umejipanga.
Mungu amejipinda, bado nilikuwa najua location tunakaa inaweza kuwa na mazuri. Wewe unaharibu mzee.
Hmm?
Kama unaona hiyo maglasi.
Wewe tulia bana. Wewe kunywa nini ya hivi kwa glass?
Sasa itabidi hiyo tuende nayo. Ndio ma fingerprint.
Kwa nini? Ah, by the way,
Si ndio? Lakini hata itabidi tuende mpaka na hizi masoda basi. Si ndio?
tumesema tunamalizia hapa.
Na machupa, ma fingerprint.
Tutazichoma hizo.
Choma.
Wewe itumia hii mzee.
Ubinikiza.
Hmm?
Eh, nakanyaweza. Eh, naweza weza unajua hizi za mabosi hizi.
Unaona mpaka iko na nini? Iko na kitu ya kushika huko chini.
Ma five star maneno.
Huko ni kwa madosi huko.
Bwasha hii inadu.
Zima iko on. Hizi ndio natumianga kupika hii.
Ndio hiyo.
Unaona inawaka.
Mzee, wacha iwake wake mzee.
Ah. Hii hata nishajua mahali tutapeleka hii.
Yaani hiyo, au kuna soko yake?
Eh, kwa Saimo.
Si ndeke mbaya. Anachukua hizo.
Eh.
Wacha usizime. Kwani si ni nini?
Tutabeba. Oh, sisi wenyewe sisi ni wezi moto.
Si ndio sisi ni wezi. Sasa wacha moto iende.
Eh, sisi ni wale wanare.
Bado tunawaharibia nini?
Eh.
Mwizi tunasema kazi yake ni kuharibu, si ndio? Akijisaidia.
Wewe umesema unabeba nini na nini? Umesema unabeba nini na nini? Fridge na hii na kuka. Zote mbili.
Si ndio? Ile na hii naibeba hapa kwa shoulder.
Eh. Shoulder. Eh.
Alafu hii naibeba kama handbag.
Eh.
What are you saying?
Alafu ni siaka.
What are you saying?
Ah.
Umeelewa? Haenda kushow. Unajua je niona kama nimeshiba. Wewe je niona kama nimeshiba, acha na kushow. Huko kuna teke. Hata tungekuwa na time fiti. Mpaka hizi tungeenda nazo.
Mzee, mimi nasikia ni kama tuko sawa. Wewe tufanye kenye imetuleta hapa Eh.
Unajua hizi sasa ndio zingetusaidia na do ya ku withdraw. Ule mama wa fish unamjua?
Eh.
Hizi angeweza pika nazo fresh. Atupige hizo machua ni jua.
Hizi?
Eh.
Ai, na hatujabeba nyundo mzee.
Ai, nyura nini?
Eh?
Wapi hizi unapiga kofi? Kwani mkono wako iko aje? Mimi napiga hapa misumari zote zinaruka ambao zinakaa kando misumari kando. Lakini venye hatuna time ningekushow hiyo.
Pitisha pitisha mkate, pitisha mkate.
Mkate yako ndio hii. Umeona yangu na mada. Unajua mine?
Umesema hiyo design.
Unaifinya? Unaifinya?
Uh-huh.
Unang'aa?
Inakuwa slice moja.
Cheki. Alafu
Uh-huh.
unaelewa? Alafu unaishikaje? Kitoast mayai.
Oh, kitoast mkate design.
Nyenyewe ndio. Hizi unaacha kama umetoa. Unaacha kama umetoa. Sawa. Hii itaenda.
Ah, hiyo achana nayo, hiyo nishacheki.
Hii iko on.
Hiyo inaishia, hiyo inaishia.
Eh.
Hata hii nimeshacheki, inaishia.
Eh.
Cheki huku ma bedroom sasa.
TV.
Ndio.
Hmm?
So sasa hapo unatoka na hiyo? Unatoka na hiyo, si ndio?
Hii ishatoka ni kubeba tu.
Ukitoka nayo.
Hata hii hatuachi.
Nataka hivyo, ni kenyewe.
Hii kwanza inakuanga mbaya hii. Hii.
Ninao.
Mm. Naona ni lebo gani? Hii ni mbaya.
Amani Kadon.
Mm.
Ama tuende nayo zabe.
Bana, hii nishatafutia market hii kitambo hii.
Tukishikisha. Uko na mstiri?
Eh, hii ni kufika itafika kwenye inafaa kuenda.
Hiyo. Kan kazito aka uwezi.
Eh?
Aka uwezi but mingi kwa mimi.
Ama tuite maisha.
Hmm?
Eh.
Ah, before toke huko kama Mungu Masai itakuwa imejia.
Oh, enyewe.
So si tudigidigi huko.
Eh. Tuingie bedroom. Bedroom unajua kuna mamali. Hapa pia ni kenyewe.
Mm. Ah, kana kabia.
Eh.
Mm. Eh.
Hii ni taa hii.
Hmm?
Taa.
Ah, nikataa.
Eh.
Zile za luxury zile.
Eh. Lakini watu wanaweza kataa.
Hmm?
Hii watu wanaweza kataa hii.
Hiyo haina soko sana.
Eh, hii achana nayo hii.
Hata unataka ya nini?
Hizi zilipitwa na wakati hizi. Hii umeangalia?
Come tukague huku eh. Huko ndo kuna mamali sasa. Huko ndo zinafichwa. Eh, nini?
Eh, hapa kuna choo ingine safi mzee. Hata unaweza kulia huko ndani.
Huko si ngoma bombe mzee.
Eh.
Eh, cheki. Hii ni nakaa bedroom ya mabazu hii.
Hii ndio wadosi.
Eh, cheki.
Hapa ndio kuna mamali hapa sasa. Umesikia hiyo?
Umesikia hiyo? Sikia kama kuna mtu amefunga mlango.
Hiyo ni mlango hii sasa.
Umesikia hiyo? Umesikia kama umesikia mtu.
Cheki cheki.
Eh, nimekwama. Nimekwama nivute.
Hii chini ya kitanda ni kama haina chini.
Nivute. Nivute.
Hii pande hii ingine ndogo. Ama. Hatujafunga mlango.
Funga, funga.
Eh, sawa.
Ah, karibu karibu.
Asante.
Eh, huku stima zikuzimwa.